Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
E bwana, DJ Timba hapa, aka Timba Mtu Mbaya kwa jina maarufu nafahamika hivyo. Wengi wanafahamu jina la Timba Mtu Mbaya au DJ Timba, wengine RDJ Timba, lakini kwa majina halisi naitwa Nicholas Sembuche. Sio bwana, ni mwenyeji wa Morogoro, mkoa wa Morogoro, sehemu panaitwa Gairo. Nimetokea pale, nimezaliwa pale Gairo. Kuna kijiji kinaitwa Msingisi pale, au sio bwana? Nimezaliwa pale, sio bwana, nimesoma kule. Baadaye maisha ni kutafuta bwana. Mi kama kijana nikatoka hapo kaja mjini Dar es Salaam kutafuta. Lakini kuanzia mwanzoni wakati naishi huko, basi maisha yangu yalikuwa ni muziki. Tulikuwa napenda sana muziki. Nilikuwa napenda sana kuja kuwa mtangazaji. Lakini kitu cha kwanza wakati nasoma nakumbuka nilikuwa napenda sana kuchora. Nakumbuka nilikuwa napenda sana kuchora shuleni. Yaani wewe ukifeli darasani kwetu, ukifeli kuchora kitu fulani ambacho mwalimu katoa, basi mimi wewe niletee, nitakuja nikuchoree vizuri, kama picha yako sijui ya mnyama, kama ya gari, sijui kama ya binadamu, basi nitakuchorea fresh kabisa. Naona bwana, na hapo ndo namkumbuka mshikaji wangu mmoja ambaye tulikuwa tunasoma wote shule moja, naye alikuwa anapenda sana kuchora. Wakati huo alikuwa anaitwa Joshua Magawa, maarufu alikuwa anajulikana kwa jina la Pancho Latino, ambaye kwa sasa ni marehemu, Mungu amrehemu. So kutoka hapo nikaja mjini Dar es Salaam ambako harakati kama kawaida zilianza kama kijana ambaye napenda muziki miaka ya nyuma kidogo, miaka 2000 na 2000 nafikiri ndo nilianza harakati za kutafuta maisha. Najua mimi nishawahi kuwa houseboy pia. Yani kwenye nyumba ya mtu hivi napika chakula nini, nafua nguo za bosi wangu maeneo ya Mbagala, Mbagala Mission. Na nimeishi sana maeneo yale. Wanafanya kazi kama mfanyakazi wa ndani wa kiume. Kutoka hapo maisha yakaendelea, nikaona hii kazi kama hainifai kidogo, nikawa nafanya kazi ya counter wa bar maeneo ya Mabibo. Mabibo pale kuna sehemu panaitwa Mahakama ya Ndizi, maeneo yale. Kulikuwa na baa ya mzee mmoja hivi Mkuria, nilikuwa nafanya kazi pale kama counter, nimefanya pale. Baada ya hapo nikatoka nikaenda tena kwenye baa nyingine Buguruni, maeneo ya kwa Aliamza pale. Pale kulikuwa na baa moja pia iko barabarani, kabla mambo ya ujenzi wa barabara mbili hayajaanza miaka ya nyuma, kulikuwa na baa ziko barabarani kabisa pale. Nifanya kazi pale. Kutoka hapo nikaachana na masuala ya mabaa nini na nini. Sasa nikadili kwenye muziki, kwa sababu nilikuwa napenda muziki na nilikuwa napenda kuja kuwa mtangazaji au DJ mkubwa. Hiyo ndo ndoto yangu kubwa kutokea na kuwa naanza kujitambua. So nakumbuka kuanzia hapo nikaanza harakati sasa za kutafuta namna gani naweza nikawa mtangazaji au nikawa DJ. Naona bwana, mtaani kulikuwa na mshikaji mmoja anaitwa Ima, yeye alikuwa na sound yake. Au sio bwana, maeneo ya airport. Wenyeji wa airport miaka hiyo wanakuwa wanafahamu. Kulikuwa na watu wanashindana sana kwenye masuala ya sound haya. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Franco, kulikuwa na jamaa anaitwa DJ FB Francis, alafu kulikuwa na huyo Ima. Kwa jamaa alikuwa anashindana sana kwenye masound. Mimi nilikaa kwa Ima. Tukaanza harakati za vigodoro miaka ile. Kama unakumbuka miaka ile vigodoro ndio vilikuwa vina nguvu sana mtaani. Mnakesha, mnaenda sehemu mnakesha siku kama tatu hivi, yani kigodoro yani. Kuanzia Jumamosi au mnaanzia Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Lakini nyingi tulikuwa tunaanzia Jumamosi tunakesha, kuanzia Jumamosi jioni tunakesha mpaka asubuhi Jumapili mpaka jioni, shughuli inaisha. Kwa nimefanya kwa miaka yangu yote hiyo, lakini lengo langu lilikuwa tu ni kwamba nataka kuwa DJ wa redio au mtangazaji. Kwenye hivyo viwili lazima kimoja niwe nacho. Hizo ndo ndoto zangu. Harakati kama kawaida mtaani, washikaji ambao tulikuwa tunafanya nao kazi walikuwa nikiwaambia kitu kama hicho wanaona We vipi, utawezaje kufikia pale watu wanaofanya kazi redioni, watu ambao wameendelea, wamesoma nini? Yani lazima uwe mtoto wa mjini sana ndo kazi kama hizo unaweza ukazipata. Lakini mimi sikukata tamaa, na maishani usikate tamaa, hata kama kuna mtu anakuambia uwezi, wewe endelea. Kwa sababu huwezi jua Mungu kwa kuandikia nini, Mungu ndo anajua. Kwa hiyo nikaendelea. Mara ya kwanza nakumbuka kwanza hizo harakati, na nimeanza kutafuta kazi sehemu moja, radio moja hapa mjini panaitwa Times FM. Naona bwana Times wakati huo nimetafuta kazi, naomba kazi, kienda ananiambia bado bwana tuhitaji watu wa namna hiyo. Nimezunguka sana pale, mwisho wa siku pale nikapakosa bwana. Nikaja Clouds FM. Kumbuka wakati ule marehemu Ruge nimemsumbua sana kupata kazi pale, nimezunguka pale mpaka akawa amenizoea ni jinsi ninavyomsumbua. Kwa mara ya kwanza nilisikika Clouds FM kwenye kipindi cha XXL, unakumbuka? Walikuwa wanatafuta, walikuwa wanaita guest DJ, na walikuwa wametoa nafasi kwamba DJ wote anaweza kutengeneza mixing yake fupi tu ya dakika 10 au 15 akatuletea hapa, na wao wataangalia nani ambaye kafanya vizuri. Kwa hiyo walisema tu kama guest DJ kokote uliko, uko Arusha, uko Morogoro, uko wapi, wewe tengeneza, waletee pale ofisini kwao, alafu watatafuta mshindi. Kwa bahati nzuri bwana, kati ya watu ambao walileta, katika ma DJ ambao walileta, na mimi nilifanikiwa kupeleka pale, lakini mimi ndo nilikuwa mshindi pale. Unaona bwana, mixing yangu ikapigwa kwenye kipindi chao cha XXL na wakanipigia simu live kwenye kipindi. Yani siku hiyo huwezi amini nilifurahi sana, kwa sababu kwa mara ya kwanza ile ndoto yangu sasa imeanza kama kunukia hivi ukweli ukweli kwamba da nimesikika sasa redioni. Unaona bwana, harakati zikaanzia pale. Baadaye kuna mtangazaji wa kipindi hicho cha XXL anaitwa B12 akanipigia simu akaniambia, bwana hongera, mixing yako imepita. Nafikiri wao lengo lao lilikuwa ni kutafuta DJ wa kufanya kazi pale Clouds FM kwenye kipindi chao cha XXL. Kwa hiyo ilikuwa kama wanatafuta, wanasema kama guest DJ, lakini walikuwa ambaye atashinda atapata shavu pale. So katoka hapo wakaniambia, bwana utarudi tena hapa, inabidi uje upige nini na nini, lakini yale mambo yakaenda yakaenda kama kumetokea kiwingu fulani hivi, kama yakapotea hivi. Baada ya hapo B12 akanipa connection na mtu mmoja anaitwa DJ Majay, kama nakumbuka, ambaye kwa sasa ni bosi wa EFM, Majizo Foshizo. Kaambia bwana, jamaa alikuwa anakusikiliza mixing yako, kaikubali sana, na huyu jamaa anamiliki moja ya klabu kubwa hapa mjini, kwa hiyo kahitaji namba yako, nishampa tayari, atakucheki. Bahati nzuri kweli jamaa alinicheki, tukakutana tukaongea, akaniambia bwana, nahitaji uwe DJ kwenye klabu yangu. Kama mnakumbuka ile Maisha Club ya ambayo ilikuwa Oyster Bay kule. Basi nikawa nafanya kazi pale. Nafanya kazi pale 2008, 2009, nafikiri miaka miwili. Baada ya hapo nikaacha pale, nikawa naendelea na shughuli nyingine za DJ hapa mjini, au sio bwana, kupiga piga kwenye mabaa, kwenye maklabu na vitu kama hivyo. Ilivyoanzishwa EFM, uzuri ni kwamba wakati naanzishwa EFM mimi nilikuwa na mawasiliano na bosi wangu ambaye kwa sasa ni Majay. Nakumbuka wakati nafanya kazi EFM, Maisha Club, akaniambia kwamba usiende sehemu yote kuajiriwa, mimi nina ndoto ya kuja kuanzisha redio. Kwa hiyo hivi karibuni nitaanzisha redio, kwa hiyo wewe utakuwa mojawapo ya DJ wangu. Nikaona kama story fulani hivi, si unajua mtu anaweza akaongea tu, au bosi zetu wanaongea, wanakutana nao mtaani, hana redio huyu jamaa, hana nini. Sasa ananiambia tu kwamba kuna siku atakuja kuanzisha redio.
So mimi nikaichukua kama utani, kama maongezi tu ya washikaji, kwa sababu Majay pia naye alikuwa kama mshikaji tu, sio bosi tu, lakini kama mshikaji unaweza ukapiga naye story hata za mtaani au story za utani utani. Kwa hiyo nikachukulia tu kama mtu fulani ambaye ananitania. Baada ya hapo EFM ilianzishwa, na baada ya kuanzishwa kwa bahati nzuri na mimi nikapata nafasi ya kuingia EFM. Kwa nikaona kama ndoto hivi imetimia sasa. Kiukweli ukweli nikaanza kufanya kazi EFM mwaka 2014 ndio EFM nakumbuka imeanzishwa. So kuja EFM kaanza kufanya kazi, vipindi wakati ule vilikuwa so vingi sana, vipindi vichache kwa sababu radio ndio ilikuwa inaanza, muziki ulikuwa unapigwa sana. Kutokea pale sasa mimi nikaja na wazo la kupiga muziki wa singeli hapa EFM. Na wazo la kupiga muziki wa singeli ilikuja kwa sababu ni muziki ambao kama unakumbuka nimekuambia kwamba nilikuwa DJ wa mtaani. Kwa hiyo singeli wakati zinaanza, kama unakumbuka zile singeli ambazo zilikuwa zinapigwa biti ya taarabu, alafu mwishoni watu wanakamatia wanaimba. Kwa hiyo mtaani huko ilikuwa kama fujo fulani hivi. Singeli wakati ule ndio inaanza anza sasa. Ni muziki fulani ulikuwa uswahilini tu. Kwa nikaja na wazo, nikamwambia mabosi zangu kwamba bwana, kuna muziki ambao unapendwa sana uswahilini, unaitwa singeli. Tunaweza tukaucheza hapa ndani. Walisema da, muziki gani huo? Wao wakasema kama tunasikia sikia kuna muziki unaitwa singeli, lakini sidhani kama unaweza ukawa sahihi kuchezwa hapa. Nikamwambia ni muziki mzuri, unaweza ukachezwa hapa. Mara ya kwanza hawakunielewa, nikamwambia tena kwa mara ya pili, wakanikubalia, lakini kama vile watu fulani hivi ambao hawahitaji sana. Yaani ile huyu jamaa na muziki wake, hebu jaribu tuone. Kwa hiyo nikaanza kucheza muziki wa singeli kutokea pale. Nakumbuka ilikuwaga ni Jumamosi kuanzia saa 4 pale, ambapo sasa hivi kuna wafunga mtaa pale. Kile kipindi kilikuwa hakina hata jina, kilikuwa kinapigwa tu mchiriku. Kama wewe ni msikilizaji wa EFM zamani, wakati naanza kulikuwa napigwa mchiriku tu, hamna mtangazaji wala nini. Ikawa napiga mchiriku, lakini pia nachomeka na ngoma mbili tatu za singeli. Hapo ndo muziki wa singeli nikaanza kucheza, na mimi nikawa ndo DJ wa kwanza kucheza rekodi za singeli kwenye radio. Na nilileta hiyo idea kwa sababu niliona ni muziki ambao una nguvu mtaani, ambao unaweza ukasikika redioni na kupata ukubwa zaidi. Kuanzia hapo nikaanza kucheza muziki wa singeli. Jinsi siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, muziki huu ulikuwa unazidi kupendwa zaidi. Kwa hiyo kwa mfano nilikuwa napiga rekodi 3 labda au 4 tu kwenye kipindi, nikaanza kupiga rekodi 10. Na muziki wa singeli mimi nilikuwa natafuta mwenyewe mtaani. Watu wengi sana nimepita kwenye vile vi kompyuta vile watu wanaweka mtaani wanarekodi sijui nini. Mimi nilikuwa napita mule, bwana naomba nyimbo za singeli, naomba. Watu wengi walikuwa wanitambui wakati huo. Nimepita sana Mbagala, sijui Tandika, wapi, sijui Manzese, nachukua chukua visingeli na kuja kuvipiga redioni. Watu wakaanza kusikia muziki wa singeli redioni. Ai, kuna redio moja inapiga visingeli bwana, inaitwa EFM. EFM wakati naanza ilikuwa na majina mengi, redio ya Mchiriku, redio ya Mkude, sijui redio ya nani. Kwa kila mtu alikuwa anatamka jina lake, lakini mwisho wa siku singeli pale ikaanza kupata nguvu kwenye Funga Mtaa. Wasanii wa singeli wakaanza kujua kwamba kuna kipindi kina support muziki wetu, wale wakubwa wakubwa kina Msagasumu, sijui kina Dogoniga, kina Sholo Mwamba, kina Manifongo, rekodi zao zilikuwa zinapigwa sana pale mwanzoni. Hapo ndo muziki wa singeli ukaanzia hapo, na baadaye ukapata nguvu zaidi, watu wakaanza kuchukulia sasa kama hii ni serious business. Naona bwana, baadaye kipindi kile kikabadilishwa kabisa jina, kikaitwa Funga Mtaa. Tukaanza kukisuka upya, kaitwa Funga Mtaa. Sasa kikawa kinapiga rekodi nyingi za singeli kuliko muziki wote. Baadaye tukatoa kabisa hiyo muziki mwingine, yani ukabaki singeli tu. Naona singeli ikapata nguvu sana, na pale ndio pametokea chimbuko la muziki wa singeli kupata ukubwa, kupata umaarufu mkubwa umetokea hapo kwenye idea yangu ya kucheza muziki wa singeli kwenye kipindi cha Funga Mtaa cha EFM. Na baada ya hapo EFM kama radio, kama kampuni iliubeba muziki wa singeli kutokea hapo.
Na mpaka sasa umefika hapa ulipo huo muziki wa Singeli, au sio bwana?
Ya, unazungumziaje sasa mafanikio ya muziki wa Singeli mpaka sasa?
Mafanikio ya muziki wa Singeli, kwangu mimi kwanza najisikia fahari kuona muziki wa Singeli umefikia hapa. Naona sasa wasanii wa Singeli wakiwa ni wakubwa pia kwenye tasnia ya muziki, sio tu hapa kwetu nchini, basi hata Afrika, hata East Africa hapa tumeona wana majina makubwa. Kuna wasanii wakubwa ambao sasa hivi wanapiga show kubwa, wanapiga pesa nyingi, yani kwenye show zao wanachukua pesa nyingi kuliko hata hao wa Bongo Flava. Kwa hiyo kwangu mimi ni mafanikio kuona muziki wa Singeli umekuwa, na mimi ni mojawapo ya ma DJ ambao wamesapoti kutokea kule chini hadi kufikia hapa. Kwa hiyo furaha yangu au faraja yangu ni kuona kwamba muziki wa Singeli umefikia hapa na watu wengi sasa wanaufahamu. Sio kitu kigeni tena kusema kwamba sasa hivi tuna muziki wa Singeli, kila mtu anajua, sio tu Afrika, hata nje watu wanajua, na wengi wamekuwa wanajivunia sana muziki huu wa Singeli, na naweza kusema kwamba ni muziki pekee unaotutambulisha Watanzania sehemu yoyote. Ni muziki pekee ambao unapatikana Tanzania tu, ni muziki wa Singeli, zile ya asili ya ngoma zetu ambazo tunazipiga mule, tunavyochanganya, tunavyoimba, tunavyocheza, pekee unapatikana hapa tu kwetu Tanzania. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi ni fahari kuona kwamba muziki umefikia hapa. RDJ Timba hapa, aka Timba Mtu Mbaya, au sio bwana? Unaangalia Samio TV, unaweza ukasubscribe Samio TV ili uweze kuona vitu vingi zaidi ambavyo vinatokea kwenye industry ya muziki na mambo mengine mengi, au sio bwana? Subscribe kwenye Samio Love TV uone vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa town, au sio bwana?
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.